Nimekuja hapa ili nidhihirishe wazi kwamba yale maneno Mheshimiwa Rais alisema tukiwa Shimoni na pale Wasini wiki mbili tatu iliyopita, haya hayakuwa maneno tu ya mdomo. Sisi wafanyakazi wa serikali, rais akishatangaza kitu lazima tufuatilie, tuhakikishe kwamba kazi hiyo imechapwa na imefanyika. Mheshimiwa Rais mwenyewe aliniambia kwamba tukiwa Shimoni ya kwamba anataka ripoti kutoka mimi kuona kwamba zile daraja ambazo zilikuwa zimekwama imefika wapi na maendeleo imefika wapi. Mnajua kwamba hii daraja ilikuwa imekwama kwa sababu pesa haikupeanwa kwa ule contractor, ambaye nimedhihirisha hapa kwamba huyu contractor ni mchapakazi. Niliambiwa kwa Nairobi ni mchapakazi, nikafikiria pengine ni hadithi ya wale ambao wanajuana na yeye, lakini nimeona kwa macho yangu ametia bidii na daraja imefika sehemu imefika. Mimi nimejitolea kupitia ile fedha ya serikali ya emergency fund kuhakikisha tunamsaidia asitoke hapa.
Leo hii tunashukuru waziri ametembelea sub county tatu kwa siku moja. Tumekuwa na yeye ule upande wa Lungalunga Kikoneni, tukiangalia daraja la Mwachande, na pale pia tumehakikishiwa na tumeona mkandarasi yuko pale ya kuwa kazi itaisha within a shorter period. Tumetoka pale pia tumeenda Munje kuangalia barabara ya Funzi ambapo pia kuna daraja ambayo pia, na ni vizuri miradi hii yote Mheshimiwa Rais ambaye alikuwa naibu wa rais wakati huo alianzisha, lakini kaja ikakwamia mahali, na sasa hivi ameenda ku unlock na ametuma waziri, na sasa hivi tuko katika airstrip ama airport ya Diani ambayo pia Mheshimiwa Rais ambaye alipokuwa deputy alikuja akatuhamishia shule ya Mkwakwani ili airport, Diani Airport iweze kupanuka, na ndoto ile ameendelea kuitimiza. Leo hii ametuma waziri. Kwa hivyo nataka tu niseme Mheshimiwa Rais katika ile ahadi zake alizoweka za kuhakikisha yule mwananchi wa chini anaweza kupata posho. Posho moja ambayo tunategemea sisi kama wapwani ni bahari na utalii.